Nimekuja tena kufafanua zaidi au kufafanua kiundani moja ya klipu niliyoitoa siku chache zilizopita, ambayo nilikuwa nikimuonya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetoa kauli kumwambia mbunge Esther Bulaya kuwa wewe ni mtoto mdogo sana, utapotea, angalia utapotea. Sasa wengine huwa tunaangalia madhara ya hiyo kauli aliyoiongea naibu spika, ina madhara kiasi gani, ina madhara makubwa kiwango gani. Huwa hatushughuliki na alichoongea, tunashughulika na madhara yatokanayo na kile alichokisema. Sasa nikajaribu kuongea kwamba inabidi naibu spika ahojiwe, aambiwe ameongea neno hilo akiwa na maana gani kwamba atapotea. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepotelewa na watu muhimu sana katika taifa hili la Tanzania. Tumepotelewa na watu muhimu sana ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kulijenga hili taifa katika mazingira magumu sana na mazingira tatanishi. Sasa tunapoziona kauli kama hizo kwa mtu ambaye ndo kiongozi ambaye tumemweka mbele kama kiongozi wetu, tunapoziona kauli kama hizo zinatukumbusha maumivu na machungu ya watu tuliopotelewa nao kule nyuma, kwamba huenda huyu anaweza kaa anajua watu wanapoteeje. Kwa nini aongee lugha kama hii mbele ya halaiki, mbele ya watu? Kwa nini aongee mbele ya watu wanaomsikiliza? Kwa sababu sisi tunachotaka ukisikia ni kile ambacho kitatujenga kwenda mbele. Sasa kwa nini aongee lugha tata kama hii? Sasa kuna viumbe fulani wenye ufahamu wa chini na akili ndogo sana wakaanza kukomenti. Sasa nataka nizifafanue hizo komenti ambazo wamezitoa. Nataka nifafanue hizo komenti walizokuwa na komenti katika klipu hiyo. Komenti ya kwanza, kuna mmoja alikuwa anaongelea kwa habari ya kutii mamlaka, akasema imeandikwa tutii na kuheshimu mamlaka. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Nataka niseme kwamba Biblia tuielewe ilimaanisha nini. Tusiwe tunaisoma tu kama ilivyoandikwa tukaibeba hivyo hivyo kama ilivyoandikwa. Hapa Biblia iko wazi na haya maandiko yako wazi. Kwa nini wewe usimamie upande mmoja kwamba tutii mamlaka? Kwa nini ujiulizi kwamba alisema tutii mamlaka kwa sababu gani? Tutii mamlaka ipi? Hivyo vitu na hayo maswali lazima uwe nayo. Tutii mamlaka ipi? Kwa sababu gani? Hiyo mamlaka inafanya nini mpaka tuitii? Na kusomea katika kitabu hicho cha Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Anaendelea kusema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kumbe Biblia ilitaka tuitii mamlaka katika mema, sio katika uovu tu. Kuna jitu fulani tu linajiita nilitawala, lakini linatoa amri katika mambo maovu maovu tu, mambo mabaya mabaya tu ya kuumiza watu. Unataka tuitii. Biblia hii haikumaanisha, au maandiko haya hayakumaanisha tutii mamlaka kwa kila kitu. Biblia ilimaanisha tutii mamlaka kwa jambo jema tu. Ndio maana anasema kwamba wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, na huyo mwenye mamlaka atakaponiona mimi nikiwa nafanya mema, inatakiwa nisifu. Inatakiwa nisifu, sio aanze kunitisha hata katika mambo mema. Na ndiyo maana ukisoma katika Biblia hii, huyu huyu Paulo aliyeandika kwamba tutii mamlaka ni huyo huyo ndiye aliyeuawa na hiyo hiyo mamlaka. Alikaa gerezani akauawa, alifia kule kule gerezani, mauti ilimkuta gerezani. Sasa Ina maana kwamba alikuwa anapingana na agizo au na andiko aliloliandika yeye mwenyewe? Lazima muelewe, alikuwa anasema tutii mamlaka katika mambo yepi, na hiyo ni mamlaka ipi? Ile mamlaka inayopingana na Mungu inatakiwa tuipinge. Je, ni vema kwenu tumtii Mungu au tuwatii ninyi? Sisi hatuwezi kuacha kuyasema haya. Yaani walikuwa wanamaanisha kwamba sisi hatuwezi kuacha kuyatenda mambo mema, mambo mema yenye faida na tija kwa watu. Hatuwezi kuacha hata kama nyie mamlaka mtasema acheni. Kisa wewe unajiita mamlaka au unasimamia mamlaka vibaya, utakaposema acheni na sisi tuache. Hapana, Biblia haikumaanisha hicho, haikumaanisha hicho. Kwa wewe unayesema kwamba tutii mamlaka ni kwa sababu hausomi Biblia, haujui Biblia ilikuwa inamaanisha nini. Na mwingine akasema kwamba usichanganye dini na siasa. Mwingine alisema kwamba usichanganye dini na siasa, akasema wewe unachanganya dini na siasa. Mimi nataka nikwambie tu, nitoe fafanuzi tu moja. Maana ya siasa. Siasa ni ngazi ya uongozi katika jamii, kuanzia kwenye familia. Kwa hiyo familia yoyote itakayokuwa ikiwa na utaratibu fulani wa kuendesha maisha, kuna sheria fulani zimewekwa pale, kuna mwelekeo fulani wanaokwenda, akiwepo baba ambaye ndo kichwa, anakuwepo mama ambaye ndo msaidizi wake, wanakuja na watoto, familia ambao ndo wanasimamiwa, wanakwenda kwa utaratibu fulani, wale wanafanya siasa. Kwa hiyo tambua kwamba hakuna mtu asiyefanya siasa katika dunia hii. Yaani ukiwa tu unaongoza jamii fulani, unawaongoza watu fulani katika njia fulani, waifuate ile njia, tayari wewe unafanya siasa. Ndio maana ya siasa ni ngazi ya uongozi katika jamii. Ni nani asiyefanya siasa? Yaani kuna mtu ana comment ajui hata maana ya siasa ni nini na dini ni nini. Yeye ana comment tu kutokana na kile alichonacho kichwani au alichoambiwa na watu waliopotoka na watu walioharibikiwa akili kwamba siasa maana yake ni hii na dini maana yake ni hii. Utatofautisheje kati ya siasa na dini? Na nikwambie kitu kimoja, kama mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, kama mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, kwa nini ninapoizungumzia mamlaka au ninapozungumzia utawala fulani kwa jambo baya wanalolifanya unasema nisichanganye dini na siasa? Lakini nikiisifia mamlaka hiyo hiyo sichanganyi dini na siasa. Yaani nikiisifia kwa jambo jema ambalo hiyo mamlaka imefanya, hapo sichanganyi dini na siasa. Ndipo tulipoharibikiwa akili hapo, hatujui siasa ni nini na dini ni nini, hatujui. Kuna watu wanasema hubiri injili, acha siasa. Hivi wewe unajua injili ni nini? Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu letao wokovu, na kazi ya injili ni kumlika kila palipo na uovu, kila palipo na uovu. Hajasema kwamba kule kwenye serikalini au kwenye mamlaka tusiongee kule. Kuna lijitu fulani linatokea linasema kwamba mimi kikubwa ni mzima. Kuna mmoja amecomment amesema kwamba hapa, amesema kwamba sisi tunajua tunapumua na tuna Mungu, hayo ya bungeni ni ya wenye nchi. Akatukana na tusi mbele. Yaani sisi tunajua tunapumua na tuna Mungu, hayo ya bungeni ni ya wenye nchi. Mimi nikasema kwamba Mungu liye naye, huyo Mungu unayesema kwamba una Mungu, huyo Mungu liye naye ni mvuta bangi huyo. Huyo Mungu ni mlevi na ni kichaa, kwa sababu huyo Mungu ambaye unaona mtu anaumizwa au kuna mtu anafanya uovu, hautaki kumwambia, hautaki kumkemea kwa ajili ya ule uovu. Wewe unasema kwamba mimi nina Mungu, najilinda tu wewe. Huyo Mungu ni mvuta bangi. Kuna mwingine alisema kwamba mimi ni kama msafiri katika dunia hii. Hayo ya serikalini ya Kaisari hayo mimi sishughuliki nayo. Mtu wa Mungu, kwanza tambua kwamba kigezo cha wewe kuingia mbinguni ni umefanya nini duniani, sio ulikaa kimya duniani, ulijizuia vipi. Kigezo cha kwanza kabisa kwamba wewe umefuzu, una uhalali wa kuingia mbinguni ni umefanya nini duniani, kwa sababu kazi zitapimwa huko mbinguni. Kuna kazi zitapimwa, wewe umefanya nini? Na unayesema kwamba tunaingilia mambo ya siasa, tunapoongelea, tunapoizungumzia mamlaka kwa kosa fulani, tunaingilia mambo ya siasa. Ina maana kwamba hata Elia Nabii Eliya aliingilia mambo ya siasa, kwa sababu alipokwenda kumwambia mfalme Ahabu, mfalme Ahabu alimuua Nabothi ili aweze kulitamalaki shamba la Nabothi, aweze kulitamalaki. Kwa alimuua ili apate lile shamba. Eliya hakuachana au hakukaa kimya kusema kwamba hayo ni mambo ya mamlaka, ni ya serikali, mimi ni msafiri naenda mbinguni. Eliya alitumwa na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia muende Ahabu ukamwambie umeua ili uweze kutamalaki. Na ukiangalia yule ni mfalme, mfalme ni zaidi ya rais, mfalme ni zaidi ya rais. Kwa ina maana Eliya aliingilia mambo ya serikali, aliingilia mambo ya duniani, ya wanaoishi katika dunia hii. Yeye alikuwa msafiri, aliingilia hayo, alikosea. Na ukiangalia yupo mtu mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipoona mfalme Herode amemchukua mke wa ndugu yake Filipo, Herode hakukaa kimya kusema mimi hayo wanayoyafanya hao ni ya duniani hayo, mimi nautazamia mji mpya, naelekea mbinguni. Hakuwa na wazo hilo. Yeye mwenyewe aliinuka akaenda akamwambia Herode, akaenda akamwambia mfalme Herode, na mfalme Herode ni mtu wa serikali yule, ni mtu wa mamlaka yule. Akamwambia kwamba si vema kuchukua mke wa ndugu yako, kwa sababu aliangalia maumivu aliyokuwa nayo Filipo baada ya kunyang'anywa mke wake, aliumia. Ikabidi kama mtu wa Mungu ambaye alikuja duniani kumulika kila palipo na uovu, hakukaa kimya, ilibidi akamwendea mfalme Herode akasema kwamba si vema kuchukua mke wa ndugu yako. Nani ndugu yako ana maumivu kiasi gani ulivyomchukua mke wake? Hiyo ndiyo kazi ya mhubiri, hiyo ndiyo kazi ya mtumishi, kumulika kila palipo na uovu. Sasa sijajua wewe unajua injili ni nini au uhubiri ni nini? Sielewi, sielewi nyie ambao mna comment za kishetani kama hizo. Ninajua shetani anakuwa amekufunika ufahamu wako, amekuvaa na elimu za kishetani ulizonazo. Una comment tu hata pasipo kujua, hata pasipo uelewa, wewe una comment tu. Imeandikwa tini mamlaka, hata hujui hilo andiko linamaanisha nini. Na ukiangalia kwa kipande kikubwa, baba zetu wa imani kwenye Biblia hii waliuawa na hizo hizo mamlaka. Waliuawa na hizo hizo mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapinga kila palipo na uovu. Hawakukaa kimya walipoona mamlaka inakwenda kinyume, inalipeleka taifa au inaipeleka jamii shimoni. Hawakukaa kimya wakasema sisi hatushughuliki na hayo mambo. Ndio maana nasema wewe unayesema kwamba labda unaenda mbinguni, kigezo na kipimo kikubwa kitakachokuidhinisha kwamba wewe una uhalali wa kuingia mbinguni ni umefanya nini duniani. Ulipomwona mtu anaumia ulifanya nini? Ulifanya nini kwa yule mtu? Musa alikuwa katika jumba la ufalme katika nchi ya Misri, jumba la mfalme Farao. Alikuwa ni sehemu ya watoto wa kifalme, lakini alipoona wenzake wanaumizwa, Waebrania wanaumizwa, wanateswa vibaya, wanateswa vibaya na Wamisri na maskari wa Kimisri, Musa hakukaa kimya. Musa hakukaa kimya, ilibidi akaingilia kati lile tatizo. Huyo ndo mtumishi, huyo ndo mhubiri, huo ndo uhubiri. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Hezekia hapa nimalize. Katika kitabu cha Hezekia sura ya 3, Hezekia sura ya 3 mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hicho ndo tunachokiogopa. Ni nani ambaye anataka damu ya mtu mwingine iwe juu yake atakavyokufa katika uovu wake? Kwa sababu wengi wamejifarakanisha na Mungu kwa sababu ya kumwona mwingine anatenda uovu, usimwambie. Unadhani ndo hekima, kumbe ndo unamuua, na wewe unakuwa umeshiriki kumuua. Kwa tunavyoongea haya, kupinga dhuluma fulani, kupinga uovu fulani, mnapotuona wabaya, sisi sio wabaya, hatuna kusudi baya, hatuna maslahi yoyote na hiki tunachokiongea, bali tunatamani wanadamu wote tuishi kwa usawa. Tunatamani wanadamu wote Tuishi kwa mpangilio mzuri, kwa kujifurahia, asiwepo mtu mwingine ambaye anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Wanadamu wote mbele za Mungu ni sawa, na sheria zilitaka wote tuwe sawa katika dunia hii. Hata kama wewe tumekutanguliza kuwa kiongozi mbele yetu, lazima na wewe mwenyewe ujishushe na ujitambue kwamba unaweza ukakosea. Ni mwanadamu tu, unaweza ukakosea, na wewe pia ni mwanadamu. Sio kwamba kuitwa rais, kuitwa waziri, kuitwa mbunge, kuitwa mkuu wa mkoa, kuitwa mkuu wa wilaya, kuitwa amiri jeshi, kuitwa RPC, kuitwa RCO ndio kwamba huwezi kukosea. Hapana, unajidanganya. Wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu. Ulipewa cheo hicho ili uweze kuwa mfano wa wanadamu wanavyotakiwa kuishi. Sasa wewe ukiwa ndo mfano wa kuvunja sheria, ni nani ambaye ataitii sheria hiyo? Na mtu asipoitii sheria unachukua hatua kali sana bila kujiangalia wewe. Je, wewe unazitii hizo sheria? Unazitii hizo sheria? Na ndio maana kuna watu fulani waliokuwa wanajiita makuhani walimwendea Yesu wakiwa wamemshika mwanamke kahaba, wakasema tumemkuta huyu akizini. Na sheria ya Musa ilisema kwamba mtu akikutwa anazini apigwe mawe mpaka afe. Wewe Yesu unasemaje? Yesu akasema kwamba yule ambaye hana kosa ndio aanze kumpiga huyu jiwe, aanze kumtupia jiwe huyu. Walijichoma mioyo yao, wakajiona hata wao wenyewe walikuwa wanafanya maovu kule, ikabidi wakaondoka, wakamwacha yule mwanamke.